Yale ambayo imeweza kuandaliwa. Niwashukuru viongozi wote wa ngazi ya mitaa mpaka kata ambao wamejumuika jioni ya leo. Nawasalimia tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutokana na muda ambao umeshakwenda sana, siwezi kuzungumza mambo mengi sana, lakini kikao niambia kinaanza saa 8 mchana. Kutokana na sababu ambazo hazikuweza kuzuilika, kikao hiki kimechelewa kidogo. Mheshimiwa wa meza kuu, mimi sitapanda pale juu. Nafikiri kila mtu anaweza kuniona na sauti yangu inaweza kufika pale popote ambapo wananchi hao wameweza kukusanyika. Kama ambavyo mmeweza kutambulishwa na mkaguzi wa kata ya Tandika, Inspector Othman. Mimi naitwa ASP Hassani Daudi Hassani, ni afisa ushirikishaji wa jamii wilaya yote ya Chang'ombe, lakini kwa jitihada kubwa za wasaidizi wangu akina Inspector Othman wako 13, lakini leo tutazungumzia mtaa wa Kilimahewa. Kilimahewa bila uhalifu, Kilimahewa bila uhalifu. Lakini naambiwa kwamba baadhi ya watoto wetu tunawakumbatia wanatenda sana uhalifu, tunawaonea soni, kile wanachokipata wanatuletea sisi wazazi, hatutoi ushirikiano kwa jeshi la polisi. Kwa nini? Lakini nyinyi wazazi mkitendewa ndivyo sivyo na watoto wengine kutoka mtaa mwingine, mnalalamika, mnataka wachukuliwe hatua. Je, hao ambao mmewakumbatia inakuwaje? Nani ambaye anapenda uhalifu? Mkono juu. Nani anapenda uhalifu? Kwa nini tunakumbatia watoto wetu ambao wanafanya uhalifu? Naam. Kuna mwenye majibu jamani? Tukemee vitendo vyote vya kiuhalifu ili tuweze kuishi salama. Tukemee nini? Vitendo vya kiuhalifu ili tuweze kuishi salama. Amani itawale mitaani kwetu. Kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amesema, ulinzi wangu mimi unategemeana na wewe. Nitajilinda mimi, nitakulinda wewe. Nitalinda mtaa wangu, nitalinda na mtaa wengine. Au sio jamani? Hawi? Hawa? Lakini kitu kingine ambacho napenda ni kiseme, Mheshimiwa Diwani, vikundi vingi vya ulinzi shirikishi watendaji wanapungua kutokana na sababu mbili. Aidha, mapato yale ambayo yanapatikana hayawafikii watendaji, hivyo inatepelekea kwamba utendaji wao wa kazi unazidi kudolola na wengine wanapenda kujiondoa. Nimeambiwa kuwa na watu wasiopungua 40, ingawa wanane wamepata ajira sehemu mbalimbali, wamebaki 32 katika zoni zile nne ambazo zimeweza kutajwa. Lakini bado vijana ambao tunawatuma kazi za kuweza sisi kutulinda, ambao wananchi wengi mnakuwa mmepumzika majumbani kwenu nyakati za usiku, wanatendaje kazi? Nafikiri kuna michango kila mtaa, nafikiri unajiwekea malengo, si ndio Mheshimiwa Diwani? Kama ni shilingi 1500, kama ni shilingi 2000, nafikiri ni kwa mwezi. Hii ipo kisheria. Yaani wananchi wala usishurutishwe sana kutoa. Hii ipo kisheria. Pale unapopita ukusanyaji kukusanya zile shilingi 1500 au shilingi 2000 kutokana na ambavyo mtaa umejiwekea, basi nyinyi toeni ili amani na utulivu itawale nyakati za usiku. Hawa wadokozi wasiweze kutokea. Vikundi hivi vinatusaidia sana jeshi la polisi kufanya doria kipindi cha usiku. Sisi tunakuwa ni wasimamiaji. Usiku tunapita, tunakagua vile vikundi viko sawa sawa, tunawapa moyo, tunashirikiana nao. Lakini wao wasipokuwepo, jeshi la polisi peke yake halitoshi kufanya doria mitaa yote. Hawi? Hawa? Jeshi la polisi peke yake halitoshi kufanya doria mitaa yote. Mathalan, jeshi la polisi Tanzania nzima tuko 50,000. Kuna wananchi wangapi? Sasa 20 12. Mheshimiwa Diwani, kuna Watanzania wengi, bilioni ya watu, tuko 50,000, tunatendaje kazi? Ndipo taratibu au sheria ndogo ndogo zikaanzishwa ili vikundi vya ulinzi shirikishi vitusaidie. Sasa tusivivunje moyo.
Kuna wengine ukienda kukamatiwa watoto wao wanasema wewe ni kimbelembele, wewe kihelehele, wewe chawa wa polisi. Mheshimiwa Diwani, haya maneno yapo, nakumbana nayo. Awi, msiwavunje moyo jamani, hawa ni wasaidizi wetu. Sipendi kuchukua muda mwingi na muda mrefu. Kuna swala nataka nilizungumzie. Wananchi mnapopatwa na matukio, wahalifu wenu wanapokamatwa, kupelekwa vituo vya polisi, hatimaye kupelekwa mahakamani, basi mwende mkatoe ushahidi. Wengi wenu wakikamatwa kwenda mahakamani, ukiitwa hutaki kwenda. Sasa sheria itafanyaje kazi? Sheria itafanyaje kazi bila wewe mwananchi ambaye umefanyiwa tukio kwenda kushirikiana na vyombo vya dola kutoa ushahidi ili yule alikufanyia tukio aweze kuhukumiwa? Haujaenda mara ya kwanza, haujaenda mara ya pili. Sasa huyu mtuhumiwa akiachiwa, mnalalamika polisi wamemwachia. Hatuendi namna hiyo. Wananchi mpo jamani? Wananchi mpo? Awi, mtatoa ushirikiano? Sauti za chini. Mtatoa ushirikiano? Nashukuru sana. Hilo napenda nilizungumze kwa sababu sheria si kwa jeshi la polisi tu. Sheria inakwenda mpaka kwenye mahakama. Mahakama ndio chombo cha mwisho kutoa hukumu. Lakini vile vile mhalifu anapokamatwa, anapopelekwa kwenye kituo cha polisi, kuna haki zake za kuweza kupewa dhamana. Sio kila mhalifu anakwenda kituo cha polisi akakaa wiki mbili, akakaa wiki tatu kama vile ambavyo wewe mwananchi unataka kifanyike. Hapana, naye ana haki zake. Mhalifu kupewa dhamana ni haki kisheria. Otherwise awe amejeruhi na yule aliyemjeruhi basi majeruhi yake yamekuwa makubwa, aidha anapelekea kifo, huyo hawezi kudhaminiwa. Tumeelewana? Najua kutakuwa na maswali mengi sana, hata mimi nilikuwa nimeshajiandaa kuyajibu, lakini kutokana na muda kwamba hautoshi, na naomba meza kuu nirudishe mic kwenu kwa haya machache ambayo nimeweza kuyazungumza. Naomba niseme kitu kingine, nimalizia tu. Naomba nitaje namba yangu ya simu kwamba namba ya simu ya kikazi, lakini jeshi la polisi sasa hivi limeweza kuwa na weledi mkubwa sana. Ni kuna baadhi tu ya wenzetu wachache ambao wanakiuka maadili ya jeshi la polisi, lakini tuliokuwa wengi sasa jeshi limeweza kwenda vizuri. Chochote kitachotokea katika uhalifu au kufanyika uhalifu ambao unaona mbele yako haukuridhishi, labda namba ya Inspector Othman iko mbali, basi naomba nitaje namba yangu ya simu 0784. Niendelee. 50 21 20. Nirudie. 0784 50 21 20. Pale mwananchi mnapofanyiwa vitendo ndivyo sivyo na jeshi la polisi, namba yangu mimi iko on muda wote, nipigie simu, lakini si kwa kumwonea mtu, si kwa kumwonea mtu. Pale unavyoona kwamba umetendewa ndivyo sivyo na mmoja kati ya jeshi la polisi, unaona kabisa kwamba huyu jeshi la polisi ametenda vitendo ambavyo ndivyo sivyo, amekiuka maadili yake ya kufanya kazi, basi nipigie kwa muda wote ule, mimi niko hewani, nitaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Adha niwashukuru sana.